Subiri.
Mrudisha.
Kwa sababu unajua sometime, ngoja,
Unajua mimi hapa kuna kitu muhimu sana pale, sawa?
Ngoja msikilize. Sawa,
let me tell you something. Unajua mimi brother, watu wengi wanafahamu sana bana, huyu jamaa huyu yuko very disrespectful na anakuwaga anazingua watu, ndio maana maybe sometime anashindwa na management au anapishana na management.
Ya mtata.
Hiyo kasumba watu wengi sana wametengenezewa kichwani mwao.
Yeah.
Wengi sana. Unajua unavyoniambia mimi ni kiburi na dharau, mimi unamtukana kwanza mzazi wangu. Sasa mimi nimelelewa na wazazi.
Ambaye amekulea tena wa dini.
Tena mimi nakwambia, mimi nimetokea familia ambayo kuna nidhamu sana humo ndani.
Mabosi
Mi I'm gonna be open, nitaongea kila kitu leo yani. Tumeshapoteza hadi hata watu wengine unajua sisi kwenye hii industry kwa sababu ya depression tu, ya kupewa pressure na watu for no reason.
Okay.
Wapo kabisa. Hata kaka zetu wengine wameshatangulia mbele ya haki kwa sababu ya kupigwa fiti na propaganda. Muda mwingine mtu anapewa hata msongo wa mawazo kwa sababu hii kazi yetu. Kwa hiyo muziki wenyewe naona kama muziki wenyewe mimi nitakuja kuachana nao tu kwa sababu kitu ambacho watu hawajui. Mimi nakiweka open leo. Mmoja kati ya watu ambao walifanya kazi na mimi kiuaminifu sana. Tulikuja kupishana kwa sababu ya kitu kidogo sana.
ndio tunataka.
Alafu ni kitu cha kijinga sana kilichotufanya tukapishana. Ilikuwa ni Kid Boy. Kwanza itakuwa rahisi, kinakuwa ni mchaga. Hiyo itakuwa rahisi kinoma hiyo. Hiyo kwa sababu hata penye nilikuwa nawaza kwa sababu kuna mtu saa 12 atakuwa ni mwai.
Okay, sawa.
Yaani umeniokoa kinoma chali yako.
Karibu tena mtazamaji wa Dudubaya Podcast. I go by the name JS na leo tumekuwa blessed na Barakah the Prince. Tunasema asante sana kwa muda wake na tunasema asante sana kwa sababu ni msanii ambaye ana vitu vingi sana. Before anything, tunataka tumkaribishe Barakah the Prince kwa makofi mengi sana jamani. Karibu Barakah the Prince. Yeah. Dudubaya, tunaondokaje hapa?
Tunajizima wenyewe, tunajiwasha wenyewe. Mambas 24 hakuna kutuzima. Dudubaya Podcast for life.
Yeah.
Yeah.
Niko na mdogo wangu kutoka kule kule kwenye
Mwanza.
Nyumbani, yeah.
ziwa lenyewe ambapo dunia nzima inakimbilia kwa sababu ya kupata samaki fresh wasio na ukakasi.
Yeah, kabisa.
Hali ya hewa ni nzuri kwa sisi tunajivunia kutoka kanda ya ziwa, mimi Barakah the Prince na wewe mwenyewe.
Umewahi. Nitaka kumwambia Baraka, unajua hapa Baraka wote umekaa hapa ni watu wa Mwanza Mwanza. Wote Mwanza Mwanza yani. Mimi kutoka
Pia tuko proud na Mambas TV kwa sababu hii
Na alama eh? Alama huyo mzalama. Stars M Makonde.
Uko unasema
Stars Mwanza.
The whole team ni Mwanza.
hapa Mwanza.
Ni Mwanza kasolo lama.
Mimi pale National.
National, sawa sawa.
Konje hiyo hiyo.
Wewe kuna watu unajua nikiwataja unawafahamu.
Wa National.
Hasa wa National ambao unajua tu unawajua. Kuna watu wanafanya entertainment kama kina Juto.
Juto yuko Elevate. Ndio yeye, sawa sawa, namfahamu jamaa. Sasa ni mtu pia wa National naye Juto.
Kwa hiyo sababu Baraka Mabatini. Kutoka Mabatini National.
So Mabatini
Nyakato, ukitoka Nyakato ni mimi Kisesa.
pale Mabatini pale polisi tumecheza sana mpira.
Tuko na mimi nilikuwa na I remember Mabatini line police pale. Mimi nilikuwa mwenyeji sana kwenye nini, kwenye ile unakumbuka brother, pale Mabatini police kulikuwa kuna chumba cha boxing, watu walikuwa
Yeah.
kwa mule tulikuwa unakuta ilikuwa ni sehemu ya boxing ya makamanda ya maaskari.
Yes.
Mimi nilikuwa napenda sana ngumi utotoni, hata na kakaangu mmoja anapiga sana karate anaitwa Tizo. Siseme nyumbani kwetu yani ni watu sana wa kucheza ngumi.
Okay.
Kwa hiyo umenikumbusha Mabatini line police kwa sababu nimekulia unajua Mabatini yani ndio udi ulionikuza mimi na nini.
Mabatini hapo hapo.
Tulikuwa tunapenda sana kwenda kutoka tu shuleni, sometimes hata hujaenda nyumbani unaenda unapitia pale.
Unapitia pale.
Unapitia pale unakuta sometimes kuna makamanda leo ametoka ndo ametoka depo wale wapya wapya.
Moshi kule.
Sasa unakuta mimi tayari mimi unakuta tayari mzoefu. Na wao unakuta nao wanapenda hizo movement Za boxing, kwa hiyo unamkaribisha.
Fresh.
Unamkalisha kamanda sometime au kamanda anakukalisha hivyo. Kwa hiyo umenikumbusha mbali sana ulipoongelea line police.
Line police pale.
Yeah.
Ya bana, kitu gani kizuri ambacho nakipenda kutoka Mwanza?
Mwanza ni tuseme ni nusu heaven ya Tanzania. Sababu Mwanza kila kitu unachokijua, yeah, ni different city sana katika miji ambayo mimi nimeshatembea.
Kipo pale.
Unajua sisi tunatembea sana. Katika miji ambayo mimi nimeshatembea tuseme hapa East Africa, Mwanza is beautiful kwa kila kitu. Kuna chakula kizuri, weather ni nzuri, mandhari ni nzuri, watu wa kule wachakalikaji, afu pia ni watu ambao wana upendo, sio watu wana roho za kimaskini.
Wako real.
Mwanza unajua ni sehemu ambayo unaweza ukaenda, yani hata kama sio mwenyeji, hata kama sio kwamba we ni mzawa pale, yani labda umetoka hata mji mwingine, lakini ukaishi kama vile nyumbani.
Nyumbani.
Tofauti unajua na miji mingine sometimes ukaenda hata ukaope. Mimi naona kwa mfano juzi kati nimetoka Mwanza, kama ilikuwa ni mwezi wa 4 nakumbuka. Nimekuta pale hata watu wengi wamefungua lonji lonji. Wengine hata wanatokea huku, kwa mfano kama kuna ile Climax. Jamani Charles ni wa huku. Na kuna wengine wa Arusha, wapi wamefungua biashara zao pale, lakini yani wanapata watu. Kwa hiyo ni mji ambao hata hawana ubaguzi kwanza. Ni watu ambao wanapenda kusupport harakati, wanasupport movement na mafanikio. Ndio maana Mwanza ni sehemu ambayo inatokea matajiri na watu waliofanikiwa sana, kwa sababu wana roho za kitajiri.
Wamefanikiwa. Roho nyeupe.
Sisi tuna roho za kitajiri. Yeah.
Na wewe una utaratibu Mnyamwezi.
Sio kama kakaangu hapa. So watoto wanaweza kani-invite mimi kwenye interview au kwenye podcast zao, kama wengine wanaogopa kabisa.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Wengine wanasikia like, Baraka bana, ukimpa interview ujue wanakukataa kwenye mfumo, ujue. Watoto wanaweza kukupiga pili. Lakini unaona my brother hapa Mambas TV ni moja kati ya, mimi ni shabiki yenu sana by the way brother.
Yeah.
Shukrani sana.
Congratulations.
Gonga meza.
Yeah.
Congratulations brother.
Shukrani sana. Shukrani.
Hongereni sana. Mimi ni moja kati ya mashabiki zako, naonaga unavyoniua kwenye interview sometimes. Unaonaga anavyokupiga maswali magumu. Kwa hiyo mimi ni shabiki yenu sana. Hata nilipopata huu mwaliko bwana, nilikuwa very excited kwa sababu nimemkumbuka pia kaka yangu. Watu kitu ambacho hawakijui, mi Dudu Baya ni moja kati ya walezi wa career yangu.
Okay.
Ni moja kati ya watu ambao wameilea career yangu na kunishauri vitu vingi sana, hata kipindi hamna mtu anamjua Baraka.
Okay.
Since day one niko huko Mwanza, niko shule na nini. I remember kipindi ndo nilikuwa naingia form 1, form 2. Sikuwa ndo naingia form 1 nadhani standard 7. Niliingia mkataba wangu mimi kama tuseme ndo mkataba wa kwanza.
Wa kwanza.
Kuna mtu alipenda, ali appreciate kipaji changu na nini. Na Dudu Baya akawa ni moja kati ya watu waliompa maelekezo kwamba hii hapa mali inafaa. Kwa hiyo hata mkataba wangu mimi wa kwanza ujue ni Dudu Baya ndo alicreate.
Okay.
Mkataba wangu mimi wa kwanza kabisa na sign hivi chini yani, kwa sababu pia nilikuwa under 18 kipindi hicho, nakumbuka nilikuwa mdogo sana. Kwa bado sijafikisha hata umri wa miaka 18. Kwa hiyo yeye ndo yani nilimkabidhisha career yangu kama mtu wa kuweza kuiongoza na kuweza kusimamia baadhi ya vitu ambavyo mimi bado nilikuwa mdogo, kwa kuna vitu nisingeweza kuvifanya au kuwa na uelewa nao vizuri, na ukizingatia tuko kwenye the same career, na yeye kanitangulia sana, kwa hiyo ana experience na ana uelewa mkubwa sana, kwa ndio maana ilikuwa hivyo.
Okay.
Oh yeah.
Nice sana. Dudu Baya aliniambia bana, niliandaa mkataba wa Baraka wa kwanza kabisa.
Wa kwanza kabisa.
So nikasema kumbe Baraka kama Dudu Baya angeanza kumshikilia mapema sana. Ila
Zamani sana akawa nini?
akawa Mtu mweupe tu kama Msukuma alivyo.
Sema alivyo, kwa sababu Rajabu kama ndio promoter mkubwa pale Mashi Hotel.
Alikuwa yes, yeah.
Kwa hiyo wasanii wengi akiwataka mimi ndio nilikuwa namuunganisha.
Obvious. Ana connect, yeah.
Kwa hiyo Baraka na Rajabu mtu wangu wa yes wote ushanaelewa.
Nakumbuka hata kina Chege, kina Juma Nature, kina nani, kina Temba.
Ushanaelewa. Kwa hiyo kati ya Baraka na Rajabu ambaye alikuwa mtu wangu wa nguvu sana, naweza nikatumia neno hilo, ni Rajabu
Rajabu,
Kuliko Baraka.
kuliko Baraka. Kwa alivyoniambia bwana nataka nifanye biashara, Baraka awe chini yangu nimpeleke Dar es Salaam kurekodi. Kaambia sikiliza Rajabu, we ni mwanangu, nikitaka 500,000 unanipa, milioni unanipa. Baraka hajai kunipa hata 100. Lakini mimi niko kwenye haki na ukweli na nataka maslahi ya msanii. Ukimtaka huyo Baraka najua ana kipaji, una ngoma ile so far vizuri yes.
Ilikuwa sio fanya inafanya vizuri Steve, you remember. Sababu Rajabu nakumbuka je tulikutana naye, yani kwa mara ya kwanza mimi nakutana na Rajabu ni alinipa show
Yes.
Okay.
as promoter. Kwa sababu Sofani ilikuwa anafanya vizuri.
Umeona?
Kwa hivyo alinitafuta kama promoter ambaye anataka kunipa show.
Vizuri.
Alivyo nipatia ile show bana pale Mashi Hoteli, unapafahamu Mashi Hoteli?
Mashi Hotel, yeah.
Anapaja Sinyakato.
Unaifahamu Mashi Hoteli? Kipindi hicho palikuwa pana happen kweli yani kwa ule ukanda wa kuanzia Nyakato,
Sana, sana, sana.
Rajabu
Nyakato.
Buzuruga ile kurudi nini huku Igoma, palikuwa ni sehemu pana happen sana.
alipaamsha sana pale.
Afu mimi Mwanza jimbo yangu ilikuwa ni kubwa sana. Unajua mimi nimepata umaarufu nikiwa mdogo toka niko primary.
Yeah, so far iko kubwa. Gosh.
Na kanda ya Ziwa ujue ni nusu Tanzania tuseme.
Kabisa kuna watu wengi sana.
Ile ni nusu country. Kwa hiyo ikifika level kanda ya Ziwa nzima mtu anaweza kaenda Bukoba unapiga show, Tabora unajaza. Unaenda sijui Musoma, unaenda
Kama walivyo kule wakina Bestinaso hawajulikani huko.
umeona unapiga show na unajaza.
Kina Budagara.
Unajaza.
Means yani ni hiyo life ya superstar nilipata nikiwa mdogo sana.
Mapema. Okay.
Yaani nikiwa ni mdogo sana. Na mimi naweza nikasema brother anaweza kuwa ni shahidi. Sema tu sikuwa moja kati ya wale wasanii ambao kwa kipindi kile, na nahisi pia ni kwa sababu ya management kutokuwa na connection na nini na nini. Kama endapo ningekuwa na management nzuri kwa miaka ile, mimi ningekuwa ni moja kati ya wasanii ambao wametoka wakiwa na umri mdogo sana yani.
Afu akahiti.
Na wakaiti na watu waka appreciate pia anachofanya. Yani ilikuwa ni moja kwa sababu mimi nimerun maisha yangu. Mimi I remember hata naenda kwa mara ya kwanza naenda kidato cha kwanza, mimi ni muziki wangu ndio umenisomesha. Form 2 ni muziki wangu, even from 3 ni muziki wangu. Yani ni muziki ndio ulikuwa unanilipia ada.
Okay.
Sio wazazi. Mimi wazazi wangu wamekuja kwanza kunisomesha kuanzia ngazi ya juu ya elimu yangu. Lakini kuanzia form 1, form 2, form 3 nilikuwa najilipia mimi ada. Hata kama sikutapata bahati kukutana na wazazi wangu wafanye interview, watakwambia hicho kitu. Ni muziki wangu wenyewe. Mimi nilihama hata nyumbani kwa wazazi wangu nikaanza kujitegemea. Nikiwa mdogo sana pia, kwa sababu niliona na uwezo huu, hela ninayo. Before hata nifikishe mimi 18. Kabla nifikishe hata miaka 17 nadhani mitaani nilikuwa ni mtu ambaye najitegemea since niko primary.
Uko primary.
Niko na geto langu fresh, yani kila kitu ninachokijua geto kipo yani, ni kwa sababu ya muziki wangu. Zo nikitoa nyimbo kikandaziwa zinafanya vizuri.
Zinafanya vizuri.
Kwa hiyo nilikuwa na ile fan base ya watu walikuwa wakinipenda sana, walikuwa wakipenda sana muziki wangu. Afu ujue Mwanza ni watu loyal sana na watu wao ni wazalendo sana. I remember mwaka fulani Roma na Juma Nature. Kipindi hicho Roma ni wa moto sana na mimi ndo na Sio Fine hiyo. Na ilikuwa na Sio Fine kama nyimbo mbili hivi, Najuta Kupenda na nyingine moja. Kuna kampuni ya simu walikuwa wanaandaa tamasha. Kuna project yao mpya walikuwa kama wanaipromote. Sasa katika jamaa kufanya research ya wasanii wanaopendwa Mwanza kwa kipindi kile, wakaambiwa bana, hapa kuna msanii hapa Mwanza kwa sasa hivi, msije kufanya show pasina kumchukua.
Baraka.
Nilipewa show nikiwa hakuna hata kudaa mtu alikuwa akinifahamu, huwezi amini.
Kumchukua mzee. Yeah.
Lakini nakumbuka kipindi hicho messages zilisambaa sana kwenye simu za watu za huo mtandao, zilisambaa bana, Juma Nature, Roma na Dogo Baraka watakuwepo furahisha na nini. Nilipanda pale, Juma Nature mwenyewe akanifuata akaniambia, Mdogo wangu, una umri gani? Fanya. I remember hadi alini promise kama kunisign hivi kama niwe chini yake, lakini nakumbuka, excuse me, nakumbuka ni kwa sababu ya mambo ya nilikuwa shuleni. Na umri pia ulikuwa mdogo, wazazi wasingeweza kuruhusu. Mimi baba yangu alikuwa anafoka sana na shule yangu.
Okay.
Yani akamwambia ananiruhusu nifanye kila kitu, lakini nisije kupoteza focus na elimu yangu.
Na elimu.
Kwa hiyo sikutaka kukubali kwenda kuwa chini ya Juma Nature kipindi kile au akanisaidie, kwa sababu ilikuwa ni lazima kama ningekuwa na Nature au ningekuwa chini yake angekuja huku.
Yeah.
Mimi ningekuja huku.
Ungekuja huko, yeah.
Na maana kuja tena huku siko tena chini ya wazazi, unajua chini ya uangalizi wa wazazi.
Yeah.
Sipo nao karibu, sikutani nao mara kwa mara, hawajui mwenendo wangu, hawajui chochote. Kidogo nikaona haiko sawa, si ni vijana, hujui mambo ni mengi, huku ni daa, unaweza kukutana na marafiki sometime ambayo ukajikuta una lose focus hata na elimu, na even tena ukishatoka mwanamuziki mahela ni mengi, afu huko upo na wazazi ambao ndo wanakuzingatia kukuangalia kwa maana ya mwenendo wako.
Mambo mengi.
Nikaona haiko sawa. Nikamwambia brother, mimi nikimaliza nitakutafutaga tu nikimaliza shule. Even Jaguar, yule Jaguar msanii wa Kenya, ashakuja kufanya event sehemu panaitwa Villa Park. Alikuwa yeye na UI, I remember.
Yeah, hiyo naikumbuka.
Unakumbuka Jaguar naye akatakaga kunichukua.
Kuchukua
Nikafanya naye kazi, lakini ikawa chanzo ni hicho hicho tu, mambo ya shule.
shule.
Sio huyo tu, Manuota pia
Hey.
naye washakuja, walikuwa wanazindua Magic FM, I remember. Walikuwa nao ni Villa Park.
Villa Park.
Walikuja na kina Diamond, kina nani. Manuota na Diamond, kama siku utabahatika kukutana na Diamond au Manuota final interview, hii story watakwambia walikuwa wanataka wao kushirikiana kwa mara ya kwanza. Yeye Manuota na Diamond kunichukua mimi niweze kuwa chini yao. Na ndio hiyo siku ya kwanza mimi nimekutana na Diamond, alinipa hela nyingi sana hotelini yani.
Chini yao. Enzi hizo.
Ni zamani yani, nikiwa mdogo. Alitangaza kabisa redioni, I remember alikuwa na Filbert Kabago, ni mtangazaji mmoja Mwanza huko. Brother, unamfahamu Kabago?
Yeah.
Kabago tunafahamu, hamna mtu, sidhani kama mtu namfahamu, yeah.
Yeah. Hata wewe ni wa Mwanza unamfahamu kwa sababu ni mtu mahiri Mwanza. Kwa hiyo nakumbuka alikuwa anafanya interview na Kabago, na walikuwa pia na Jisengo, ilikuwa ni Passion miaka hiyo.
Yeah.
Aliniulizia kwenye interview akasema, da bana, kuna msanii hapa Mwanza bana anaitwa Baraka. Da, mimi ni mshabiki wake sana, ningetamani sana kukutana naye huyo kijana na nini.
Eh bana.
Huyo mdogo wangu. Miaka hiyo unajua alikuja kufanya, ilikuwa ni Miss Mwanza nadhani, ilikuwa hiyo ni show, ilikuwa God Crest pale. Akanipigiaga, kuna jamaa hivi, kuna alikuwa ni bosi wa Kiss FM. Baadaye akaja akawa ni tajiri wa TV1, alikuwa anaitwa nani yule?
Oh, TV1
Ashakuwaga tajiri wa Kiss FM
ya Mwanza.
ya Mwanza, alafu baadaye nadhani baada ya mkataba wake kuisha akahamiaga TV1 Mikocheni pale. Jina lake sijui ni nani, si ni mambo something like
Simkumbuki vizuri.
something kama nani mambo hivi.
Ah, sio nani, hakuwa sasa hakuwa tajiri. Yule alikuwa si nani Maxim Mambo.
Si ndio Maxim Mambo?
Alikuwa matukio yote ni MC kwenye maharusi kwenye nini mrefu.
Ah, no, nimefanyisha jina, so huyo.
Sio huyo unakuwa
Yeye alikuwa ni boss kabisa. Yeye alikuwa ni boss kabisa. Jina tu nimeliforget. Huyo ndo akanipigia mimi simu. Kutoka shule nini, nilikuwa na tabia nikitoka shule ndo nawasha simu yangu. Akanipigia akaniambia bwana Diamond yupo Mwanza. Kwa sababu kwanza siku hiyo nilipotoka tu nimewasha tu simu yangu nakutana na message za watu kibao. Dai bwana Diamond kakulizia, amesema anawish sana kukutana na wewe na nini na nini. Nikawa very excited kwa sababu mimi pia nilikuwa ni mshabiki wake, jamaa mkubwa sana yani. Nilikuwa napenda utofauti wake. Unajua Diamond ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuja kiutofauti sana kwa kipindi kile.
Sana. Yeah, sure.
Yani alikuja, yani mimi aga namuitaga jamaa game changers. Kila mtu ana madhaifu yake na mapungufu yake.
Yeah.
Yes, jamaa ana mapungufu yake, lakini kwenye kumpa mtu maua yake lazima umpe.
Maua yake.
Mimi namuitaga jamaa game changers. Na atatoka kipindi hicho anatoka kimziki, alikuja different kabisa na wasanii wote ambao walitoka huko nyuma. Alikuwa na utofauti kwa maana Diamond ndo alikuja na style ya dancers wengi.
Dancers wengi.
Msanii anaimba na kudance. Alichange mambo ya image, muonekano na nini. Yani watu wakaanza kusema music inataka pia hiyo muonekano sometime na nini na nini. Watu zamani unajua mtu anaweza kavaa tu akakaa kwenye video, mtu akafanya vitu vingi.
Vyovyote tu.
Even hata mimi nakumbuka kwa watu ambao hawajui historia. Sababu unajua watoto ni wengi, unajua. Watoto wengi wamekuwa watu wazima sasa hivi.
Sana, sana, sana.
Unajua watoto wengi ambao kipindi hicho walikuwa ni wachanga. Hata bei za show hizi wasanii kuanza kulipwa ma millions of money ni jamaa ujue.
Yeah.
Kwa hiyo mimi na appreciate sana kwenye engo yake, kwenye upande wake.
Kwenye huo upande, yeah.
Kwa hiyo alipofika Mwanza akanitafuta. Aliponitafuta mimi nimetoka shule nikapigiwa simu na alikuwa bosi wa Kiss FM. Akaniambia bwana uko wapi? Tuko hapa Gold Crest na Diamond na kina Jisengo na nini, afu alikuwa anahitaji kukutana na wewe. Nikamwambia okay sawa, haina neno. Basi mimi kuja kuwaona. Nikatoka pale, nikaenda pale Gold Crest, nikaelekezwa, nikakutana naye chumbani kwake, tukakaa pale, tukapiga story, akanishauri shauri vitu pale. Baadaye natoka bro, mimi kwa mara ya kwanza ujue nashika kama 300,000 mkononi, ujue Diamond ndo alinipa kwa mara ya kwanza yani.
Yo. Hapo sio kwamba umeenda kupiga show wala nini, yani ni kwamba tu kwa sababu ya hiyo meeting.
Yani show zile, show ujue kwa kipindi kile mimi ujue mdogo. Show promoter sana akikupa akakupa 200,000. Kina Rajabu ujue kwa tulipa 200,000, 150,000, unajua afu si ni mtoto.
Au 100,000.
Unakuwa sometime ujue, afu unaona ujue kwa mtoto ambaye yupo shule tena primary.
Fresh tu.
Umempa 200,000 afu sina bosi, sina mtoto ambaye anachukua ile hela kuja direct mfukoni mwangu.
Unaweka hapa.
Ni hela ambayo kidogo ni nyingi.
Nyingi sana.
Hata nikirudi nyumbani kwa mfano namwambia baba nina 200,000 hapa. Bana hii hapa chukua 50,000 au chukua laki hapa. Yeye mwenyewe anaona na ndo nahisi pia hata mimi wazazi wangu walikuwa hawataki kabisa mwanzo nifanye muziki. Walikuwa hawataki kabisa. Hiyo siku nimefanya show ya kwanza ilikuwa sema panaitwa Katoro Geita huko, kama nda
Geita,
mapromota fulani hivi wakaja kunifuata Mwanza, kanipandisha kwenye basi nini. Ndicho hata huwezi kumwambia mtu unataka private au unataka flight, kwa sababu yani ujue thamani ya unachokifanya, unaelewa
Unajichanganya tu. Unachokifanya.
Kaenda huko, nakumbuka hiyo show ilikuwa kama 180,000. Walikuwa nilipe 200,000, lakini mwanzo alinipa 100,000 nikaisave. Tulipofika kule baada ya show wakanipa 80,000, wakaniambia ndio hela ambayo imepatikana. Hiyo unajua nazungumzia 2007 hiyo.
Mbali sana.
Tunaitafuta 2008. Nilirudi nyumbani na ile hela. Tena kumbuka si ndio nilikuwa standard 6 na I remember nadhani. Nadhani ndio nilikuwa darasa la 6 primary. Nikarudi pale nyumbani na hiyo hela siku hiyo, na tulikuwa likizo nzuri, kwa hiyo hata walikuwa wazazi wafuatilia mambo ya shule na nini. Nikarudi pale nikachukua kama 150,000 nikamtia mzee 30,000, ndio nikabaki nao kwenda kuvimba nao shule Jumatatu.
Jumatatu.
Wewe amini baba kwanza alichukua ile hela akaliangalia akaniambia yani hela hii vipi yani? Nani kakamwambia huu muziki mnalipwaje nyinyi? Mbona sisi wa kwaya kanisani hatuwalipi?
Ndio.
Nyinyi
Unaona Baraka umewahi kwa sababu unaona hiyo story yako ni story ambayo nilikuwa na swali lake pia wakati utazungumza hapo, kwa sababu kwenye biography yako bana ulikuwa unaimba injili, so nafikiri kuna watu wanaweza wakawa wafahamu hapo kwa sababu ndio hiyo ya Kisabato.
kwa ina maana Yeah. Mimi nimezaliwa kwenye familia ya Kisabato.
Okay.
Mimi nyumbani kwetu ni watu wa dini sana sana.
So mzee hiyo sasa paka una
Watu wa dini sana. Na hata upenzi wa Bongo Flava wamependa Bongo Flava kwa sababu yao.
kwa sababu yako.
Sasa hivi ni mashabiki kweli wa Bongo Flava yani.
Okay.
Baba wangu, mama wangu anajua wasanii wote yani, anajua nyimbo za watu wote yani.
Eh bana.
Muda mwingine anakuambia akiona hata mtu kanizungumzia ananipigia, "Oh, vipi bwana? Wewe ana shida gani ya akili nini?" Kwa hiyo na mwanzo ilikuwa ni ngumu sana mimi kuingia kwenye Bongo Flava kwa sababu ya yale mazingira, walikuwa waamini kabisa kwenye
Kwenye Bongo Flava.
Okay.
mambo ya Bongo Flava.
Baraka.
Naam.
Washua au tuseme Mshua alikuwa akubali. Nabii mkubwa pia, si ndio? Sababu watu wa Sabato.
Wote wale, at least hata mama kidogo ujue mamangu maga mpole.
Kwa mfano umezungumzia watu walikuwa na wish kufanya wasanii mbalimbali kusaini kufanya nao kazi, si ndio? Lakini kuwa kina Juma Nature, akina Diamond, akina nani,
Even Tundamani naye nimemsahau bana. Hata Tundamani aisha kutaka kunisaini naye.
Mapema hiyo.
Zamani hiyo hiyo.
unajua kwenye hili JS tuwe wa kweli. Unajua mimi ni msema ukweli. Madogo kama Baraka kwa wakati huo. Sawa? Kwa sababu Baraka sio dogo sasa hivi.
Yeah.
Ushanielewa? Kwa wakati huo kuna wasanii wengi sana Tanzania walikuwa wakienda mikoani, wakikutana ma undergrounds mikoani. Sababu sisi tukienda mikoani wanaanza kuimba underground wa hilo eneo.
Yeah.
Makuu unawatazama. Ushanielewa? Ukiona wekaji unampongeza bwana hivi na hivi na hivi. Lakini wasanii wengi wa Tanzania ndio tunaosemaga ni uongo, waongo, matapeli.
Matapeli.
Kuna vijana wengi sana wametoka mikoani. Hawa wasanii nakwambia.
Umemsikia, lakini umemsikia kwanza Baraka?
Yeah, yes,
Umemsikia alivyoitaja hiyo matapeli?
Matapeli yani.
yes, yes. Vijana wengi sana wametoka, alafu ni dhambi mbaya sana.
Watu fulani wa fix nyingi.
Ndio maana mimi nasemaga ukweli, kama mtu huwezi kumsaidia sema siwezi.
Siwezi.
Sasa wewe mtu kama Tundaman anakutana huyu kwamba nitakusaidia, Tundaman kawa na lebo wapi? Wakati yeye mwenyewe yuko Tip Top Connection.
Sasa ameona kipaji.
Subiri.
Eti Baraka.
Anakuwa na jamaa lakini Madii mbona alimsaini Dogo Janja?
Ndio.
Alikuwa na uwezo wewe.
Ule
Madina Bob Tale ndio wenye Tip Top Connection. Kwa hiyo tuseme Bob Tale ni president. Vice president ni nani? Ni Madi.
Madii.
Madi, okay.
Ndio maana Bob Tale kajikita Wasafi, kajikita kwenye ubunge, lakini yes, Tip Top.
Hivi ndio ilivyo eh?
Kwa hiyo Tip Top ni Madi, Manzese Music. Shanaelewa vizuri.
Yeah.
Lakini kuna watoto kibao mpaka walishatelekezwa Ubungo pale. Unakutana na kijana wa watu Bukoba Muleba. Bwana unaimba wewe njoo ukifika tu Ubungo namba ya simu hii hapa.
Simu ikifika haipatikani.
Hajui jiji la Dar es Salaam.
Apokee simu.
Sio haipatikani. Anafika Ubungo hapa. Mimi nishakutana nao vijana mikoani wanalalamikia mimi, wanaletea mimi kesi. Bwana sui fulani bwana nimefika Ubungo ila mimi ni ule dogo sui wa Kiela. Uliniambia nije kwa tamasha. Poa, subiri hapo hapo. Simu haipokelewi. Mtu hana pa kulala.
Kwa nataka kusemaje?
Kwa ile game
Unaona? Achana.
Sio mchezo.
wasanii, ile game lina dhambi nyingi sana.
Sasa ngoja kwanza.
Sio mchezo.
Sikiliza sasa. Na ndio maana Baraka akasema fulani haitaka kudesign fulani. Mimi kwa Diamond naweza nikakubali kwa sababu alikuwa na vision ya WCB Classic Music Band, si ndio? Kusaini wasanii. Kwa Diamond naweza nikasema kweli alikuwa na nia.
Mimi na by the way, mimi ningekuwa msanii wa mwanzo kabisa
Shana Diamond mimi
Wasafi.
kusainiwa kwenye hiyo, kama ningekuwa siku hiyo.
naweza nikasema kwa sababu alikuwa na hiyo vision. Lakini kwa wengine hao, tena naambia ma underground mlio mikono, usije ukajichanga nauli yako ukafika hapa da mtu anakutelekeza una hata pa kulala.
Sawa.
Sababu wewe muangalie yeye mwenyewe anategemea lebo. Hajajikomboa, yeye anakukomboa je?
Sawa. Baraka, nilikukatisha baada ya kupokea ile 300,000 kutoka kwa Diamond. Ilikuwaje na labda mazungumzo yalikuja kukatikia wapi?
Mazungumzo ndio hivyo kwamba alinielekeza tu about career yangu, the way anavyo appreciate muziki wangu, nirekebishe wapi, nifanye nini. Jamaa kwenye swala kama anaropoa sana endapo kama kwenye mambo ya kumshauri mtu kwenye mambo ya mafanikio yake. Kwa hiyo tulizungumza vitu vingi tu, lakini mazungumzo yetu yalikuwa ni kuhusiana na ushauri, yani muziki wangu na nini na nini.
Ushauri zaidi. Kwa hiyo hamkuzungumza njoo Dar es Salaam usaini.
Na akawishi hilo tulizungumza. Aliambia bwana, mkifunga shule utatakiwa kuja da na manota ujue,
Kwa hiyo wewe ulikuwa unakabwa na muda. Yaani umri.
yani umri na pia shule.
Ndio ilosababisha.
Ukupane na hao wengine wote.
Sababu
Yaani kupishana na hawa wote waliokuwa wanataka kuwa karibu na wewe kama kukusaidia. Shule ndio ilikuwa kitu ambacho
Shule ndio ilikuwa kitu inaniwekea kisiki. Pia kwa sababu unajua mimi napenda sana shule.
Shule.
Yani even kama unakumbuka mwaka jana pia nilitangaza misuni nitarudi chuo kuendelea na masomo yangu.
Yeah.
Kwa hiyo nisingeweza kukatisha masomo yangu eti kwa sababu nafuata career ambayo haina cheti, unajua. Haina gamba kwamba eti kwamba
Utaenda sehemu uonyeshe.
haina CV, yani ujue career, yani career kila kitu anatoka, kila siku anatoka wasanii wapya.
Haina CV.
Na iwe isiwe mtu huwezi kuwa eti namba moja miaka yote. Yani ukiona nchi kwa mfano nchi yetu Tanzania, mimi kuna kitu nashangaa sana kwenye hili swala la hakuna sehemu duniani. Mimi hata nisaidia kakaangu Dudu. Ukifuatilia historia ya music industry duniani, hakuna sehemu yoyote au nchi yoyote imeshawahi kukaa na number 1 zaidi ya 10 years. Eti mtu ni namba 1 huyo, eti huyu ndo namba 1, huyu ndo namba 2.
Yuko pale tu.
Yani it's like kama hakuna wasanii wengine wenye juhudi au wanamuziki wengine wenye juhudi, means kuna tatizo kwenye industry yetu, kwenye muziki wetu hapa.
Okay.
Yani hapa Tanzania kuna tatizo, kuna sehemu pako wrong, kwa sababu haiwezekani hata siku moja. Mimi kuna siku moja namnukuu Patoranking ashaga kuja, alikuwa anafanya interview, ilikuwa ni, I remember ilikuwa ni Clouds, kitu kama Clouds nadhani au East Africa, sina kumbukumbu vizuri. Alisema kinachomshangaza sana Bongo ni kwa nini wasanii ni wale wale. Niwezi kutaja hapa wasanii wale ni top artist international akafika hata wawili wale international kabisa artist.
Unakuta ni wale wale.
Msanii international Tanzania yani ambaye anaweza kuwa maybe anaiwakilisha international ni msanii mmoja tu. Yani ndio iko hivyo. Na zamani kulikuwepo na AY pia.
Alafu wengine wa
AY siku hizi kakaangu naye anatoa nyimbo. Yani anafanya mziki ndio. Na tunaweza kusema pia hata msanii mwingine ambaye anafahamika kimataifa sana, ambaye anafahamika sana kimataifa, ukimuondoa maybe huyo ambaye tumemzungumza, ambaye tumetoka kumzungumzia hapa, ni AY ambaye anaweza kawa na market kubwa kimataifa.
Kubwa. Yeah, sure.
Sawa. Lakini hilo aliongelewagi. Unakuta kuna watu wataforce force namba 2 huyu namba, lakini kimataifa kabisa kiuhalisia brother, mimi nasafiri sana. Mimi nasafiri sana yani, mimi na familia Marekani, na familia Uingereza au vipi, na familia Kenya, na watoto wangu kote kuna wanawake wangu ambao nimezaa nao, ma ex zangu wengine ambao nimezaa nao. Kwa hiyo msanii ambaye yani Bongo hapa ambaye ana market ya kimataifa kwenye hiyo generation, sasa ukiondoa generation ya kina Dudu huko nyuma, kwa sababu mimi nakumbuka brother, sasa kabla ya kina AY na kina nani, msanii alikuwa anajulikanaga sana kimataifa zamani. Mimi nishai kwenda Uganda kwa mfano, unajua mtu akishakuwa hata Uganda tu hapo, nishai kwenda Uganda kipindi kile, ujue wewe na Mr Nice bro, Ilikuwa ni noma sana kama mnakumbuka,
yeah. Afrika Mashariki na Kati.
Yeah, sure.
yani ilikuwa ni noma. Mimi tushai kwendaga Kongo huko zamani sana, nikiwa mdogo Kongo. Unaenda unapita huko, labda unaenda kwenye vibanda sometime, unaenda kununua hicho umeagizwa, au unaenda hivi mnapita labda hata mnazura mitaani, unakutana na nyimbo za Dudu Baya, Mr Nice zinapigwa kuliko hata nyimbo za Wakongo, unafahamu eh? Lakini siku hizi hapa tunaona vijimtu tu vinakuja mimi wa kimataifa, ila nenda hata Ethiopia hapo ukuti nyimbo yake wala usikii chochote.
Yaani neno tu international limeshakuwa kama
Nenda yani imekuwa nomo, yani wewe msanii international international international, wakati sio kweli, yani international sio hivyo.
Bwana.
Sababu ukishasema msanii international, ukienda labda unaenda kuperform labda unaenda kuperform tuseme hata maybe South Africa, wewe ni international.
Sawa sawa.
Wa South Africa wanatakiwa kuwa wengi kuliko watu wanaotoka kwenye ukanda wako au nchi yako.
Ukanda wako. Oh yeah.
Wewe kweli ni international. Lakini unavoenda Europe unaenda kufanya show, lakini most na ile population ya watu ambao wanakuwa mule ndani, huwezi niambia eti wewe ni international.
Kenya, Waganda na Watanzania.
Unakuwa umekusanya diaspora.
sio kweli. Yani nijazie white people mule ndani, mule kweli wazungu wamejaa. Umeenda sijui Arizona umejaza wazungu, sijui umeenda wapi umejaza kweli zile damu za kigeni, umejaza Arabu huko, umewajaza Oman, mashabiki ambao wana rangi tofauti na hawa wa kwetu, kwa sababu kwetu obvious lazima wakujue ni msanii wao tena ni, na wanatupenda sana ujue mashabiki zetu.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo
Sawa. Sawa.
yeah.
Sasa umezungumzia hapo international. Nataka uniambie experience ya wewe kupanda jukwaa moja na msanii kama TI kipindi chako sasa hicho, kwa sababu wewe nawe pia ulipata hiyo nafasi.
Si ndio tunapozungumza sasa kimataifa, sasa ndo kimataifa unajua. Kwa mfano if you remember kina TI walivyokujaga hapa kwa mfano, hata TI hata wale kina Alain walivyokujaga hapa Bongo.
Hapo sasa
Mtu anaimba nyimbo zake zote bars to bar na mashabiki wanaimba naye. Na mtu katoka America. Na mashabiki wa bars
Buzz to buzz, Baraka, buzz to buzz, wetu wa Tanzania wengi watasema ni bar. Sema mstari kwa mstari. Unajua
hamna wanaelewa bana sasa hivi lugha generation inabadilika nowadays brother.
Asa
Watu wamesoma siku hizi.
babu, Dudubaya podcast mpaka visiwani babu, mpaka migodini huko migodi midogo.
Kuna hadi ma English medium.
Shanaelewa, buzz to buzz ni lugha ya kisanii. Shanaelewa au nini?
Yeah, lyrics I mean.
16 years au lyrics.
Yeah, na bora okay, ni rahisishe mstari kwa mstari ili tuwarahisishie.
Wewe sema mstari kwa mstari. Chorus kwa chorus unajua.
Bana, usiwafanye watu hawaelewi. Amekwambia hii ni generation mpya.
Hata generation mpya kama mtu kaenda shule.
Kila mtu anajua. Okay.
Kwa hiyo mtu kama Alain, nakumbuka siku hiyo walikuja, tulikuwa leaders ile show, kapanda Alain ametoka Jamaica, ujue ni hiyo South America, akaimba me could never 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 make it without you, uwanja mzima unaimba sijui na nini na nakupenda pia, uwanja mzima unaimba, ni mstari kwa mstari.
Yeah.
Mtu katoka South America bro, unajua ni mbali kiasi gani huko.
Yule sio Mjamaika yule.
Nani Alain? Alain ni Mjamaika. Si ndio?
Oh, yes.
South Jamaica siko South America, ni Amerika ya Kusini, yeah.
Sasa Amerika Kusini ile.
Niko ni moja kati ya nchi ambazo ziko Amerika ya Kusini.
Okay.
Kwa hiyo tunapozungumzia international, watu wanatakiwa wawe na reason, sio tu kuwadanganya hapa tu wabongo, watu wanatengeneza tengeneza tu wanatengeneza tengeneza tu stunt, wanatengeneza story na kucreate vitu vya uongo uongo, kwa sababu wanajua kuna watu wa vijijini huko, kuna watu hapo hawana uelewa mkubwa na hawaelewi vitu vilivyo, watawabelieve tu wao na kuwaweka hadhi ya juu na kuwashusha wengine. Lakini ujue uongo una mwisho, unajua.
Yeah, sure.
Yaani brother, uongo haujawahi kuwa na kina kirefu. Yaani uongo kina chake waga kinaonekana kabisa kile pale, au mwisho wa siku utadanganya, utajidanganya tu. Kuna level itafika uongo utakuelemea, yani uongo una nguvu sana.
Okay.
Ukweli unajuaga unabaki open tu, yani ukweli wenyewe hata kama utachelewa kujulikana, lakini ukweli waga ni ukweli.
Tena unakujaga kushinda.
Yani ukweli waga ni mshindi, uko open. Ila uongo unakuwaga na nguvu tena, una nguvu ile ya kipindi hicho unaweza ukawakuta watu kweli, lakini inafika level huo uongo nguvu yake itakuporomosha vibaya sana.
Okay. Sawa.
Yeah.
Baraka, tumeenda vizuri kabisa. Nataka sasa tuzungumze kwa sababu kuna vitu vingi sana hapo tumevizungumza kwa sababu ya package ulionayo, ndio maana hata nilimwambia Dudubaya bana, Baraka sawa, hatuwezi kumuita mkongwe kama wewe, lakini ana package kubwa sana huyu bro. Sawa. Ni wakati gani sasa ambao ulianza kuona hii ni biashara ya muziki? Yaani kwamba sasa naingia kwenye biashara ya muziki.
Toka kipindi nimepokea 180,000 Katoro.
Yaani toka kipindi hicho.
Toka nimepokea mara kwanza 180,000 mkononi mwangu hivi. Sasa nilikuwa nishazoea nyumbani nakaa nasimamia bomba pale, watu wanachota maji, wanaleta leta, kipindi hicho maji yanauzwa 20 ndoo sijui.
Ukaona hii 20.
Kwa hiyo 180,000 Katoro kuwa kwenye lebo au ulikuwa ni wewe? Kuna ile
No, nilikuwa
Hiyo solo bado.
sofa.
solo artist, yeah.
Ile so si ndio na ile ngoma yako iliyokuwa inatamba kanda ya ziwa sasa.
Yeah.
Yeah. So sawa, ni kutoka kipindi hicho cha 180,000. Safari ya kutoka Mwanza kuja Dar es Salaam ilisababishwa na nini hapo?
Nilikuja chuo nilivyomaliza mimi form 4.
Mm.
Mimi nilikuja ujue nilifikia Block 41 na bibi yangu Block 41 Kinondoni ndo nilipofikia mimi.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuja kama chuo, lakini kabla ya kwenda kwa bibi yangu nakumbuka mara ya kwanza mimi nakuja hapa, nadhani hata ukimtafuta mama yake Bob Junior atakuja kuambia hichi kitu.
Mm.
Bob Junior tayari tulikuwa tuna connection. Nakuja chuo ndio sawa, lakini focus yangu kubwa sana ilikuwa ni muziki. Yani pada naenda sasa nimepata. Kwa sababu huku penye si mzee wangu kaniruhusu nakuja kwa sababu ya masomo.
Mm. Ah.
Ila mimi nakuja sasa kufanya muziki. Na kwa sababu pia Bob Junior tayari tulikuwa tuna connection, tusha kurekodi huko nyuma.
Mm.
Kipindi kuna mtu kamzungumzia brother wangu hapa Rajabu.
Rajabu.
Mm.
Asha kunilipiaga mimi kuna hela kwa Bob Junior akanirekodia nyimbo. Baadaye ikaenda yani ndo tulishiaga hivyo mimi na Bob. Sasa mimi bado nilikuwa niko shule kipindi hicho, bado nasoma. Kwa hivyo Bob Junior na yeye kipindi hicho alikuwa na nyimbo zake ndo zinahiti balaa.
Zinaiti za moto.
Sharobaro.
Zile oyo, yani Sharobaro ndo ilikuwa number 1 yani kwa kipindi hicho ukizungumzia recording label ambayo ilikuwa number 1 hapa Bongo ilikuwa ni Sharobaro kwa kipindi kile.
Oyoyo. Eh. Eh. Mm.
Kwa kila mtu alikuwa na wish kuwa under Sharobaro kwa sababu kwanza ilikuwa inatoa wasanii wengi kina Top C if you remember, kina Toxic Stars, kina nani, even yeye Bob Junior.
Mm. Top C, yeah. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni lebo ambayo watu walikuwa wanaitazama, imetoa wasanii na wamefanya vizuri. Mimi pia nilikuwa na wish kuwa chini yake. Na alini promise pia kwamba bana, kwa sababu umeshindwana na watu wako, basi ukimaliza shule, yani ukimaliza shule tu form 4 ukimaliza, mimi nitakuita huko.
Mm. Mm.
Nitakutumia kama labda ni usafiri au na nini, wewe uje utakaa kwangu, utakuwa msanii wangu kwa sababu mimi na appreciate sana kipaji chako mdogo wangu. Nikamwambia nashukuru. Kwa hiyo mimi focus yangu ujue na nani, mimi nilikuwa napambana ni team, nimcheki Bob niambie bana nao nimemaliza. Nataka kuja mjini. Sababu nilikuwa najua nikifika tu mjini yani ya lazima. Nilikuwa nalichukulia ujue game jepesi jepesi kwa sababu mwanzo ujue ilikuwa ni ile shwa.
Walete. Unaenda tu.
Kumbe kina Dudu Baya wanakupambania huku nyuma, unajua watu wakujue.
Eh.
Kwa hiyo nakumbuka jamaa nilipomaliza form 4, ile matokeo yametoka sasa, wazazi wangu wakaniuliza nataka kufanya nini, nikamwambia mimi kwa sababu matokeo yangu pia yalikuwa ni mazuri.
Mm.
Nikamwambia mimi nataka kuapply chuo tu direct. Sitaki kwenda advance, nataka niende moja kwa moja chuo.
Advance.
Kwa nilivyoambia hivyo wakanielewa chuo gani, tuka apply kutokana na kombi mimi nilikuwa nachukua, mimi nimechukua science, kwa hiyo hata kombi niliochukua chuo ni telecommunication engineering.
Mm.
Yeah. Mimi mtu wa mahesabu bwana.
Mm.
Yeah. Kwa hivyo tukapata chuo St Joseph. Mimi hapa Dar nilikuja kama mwanafunzi, lakini wazazi wangu hawakujua kama sawa
Kichwani kwako kuna nini?
Kwa
nakuja kama mwanafunzi. Yeah.
Eh.
hiyo hapo ule mkataba niliousimamia kwa wewe na Rajabu, wazazi walikuwa wajui.
Ule na Rajabu, no, Rajabu alikuwa anamfahamu wazazi wangu, walikuwa wanajua ndo msimamizi wangu
Walimfahamu. Kwa hiyo kopi wazazi waliona, kwa sababu wakati na saini
ya mkataba. Yeah, waliona ule mkataba ni ule that days tuna sign, tulikuwa na wewe, tulikuwa watatu, wewe ndio ulikuwa unasimamia.
si mimi niko pale Rajabu, yes.
Yeah. Kwa hiyo tulivyo sign niliwapelekea na mzee akaichukua akaisoma, akaona sio mbaya.
Kwa hiyo baada hapo kopi uliwapelekea washua. Baadaye wewe na Rajabu akawa anawasiliana na Bob Junior na wewe.
Yeah, no, Rajabu hajaongea na Bob Junior. Mimi Bob Junior mimi ndio nilikuwa nazungumza naye direct.
Okay.
Kwa sababu hiyo connection ya Bob Junior mimi nilipewaga na Ichibaba.
Okay.
Alionipa mimi connection ya Bob Junior.
Mm.
Ichibaba ndo alinilink naye, nakumbuka pia Bob alikuwa na show.
Kwa hiyo baada hapo Rajabu gharama zote studio nini ndio ukaja sasa da.
Rajabu ndo alimlipa Bob Junior. Ni kipindi hicho nakumbuka yani Rajabu alikuwa azungumzi kabisa na Bob Junior anything.
Unaongea wewe lakini
Mimi ndio nilikuwa nazungumza tu, nakumbuka mara kwanza tunampa Bob Junior hela tulimlipa kama 1,500,000 ya nyimbo tatu.
Kila nyimbo alinifanyia 500,000 kipindi kile.
5 5
Kwa tulimlipaga kama 1,500,000. Na nikasafirishwa lakini kwa njia ya basi nini, sababu ilikuwa ni management. Nikaja nikafanya kazi hiyo. Tukarudi. Mimi nakumbuka mimi na Rajabu tulikuja kushindwana, kuna mambo kidogo alianza kwenda vibaya yeye pale ofisini kwake. Kwa hiyo ubize ule wa ofisini kutaka kuweka vitu viwe sawa, akawa kama kaidump pia career yangu, kitu ambacho
ndo ya, na pia hata mambo ya nani ya kuandaa matamasha akaacha, si ndio?
nakumbuka kuna matatizo fulani kuna vitu vilitokea between yeye Rajab na mkurugenzi wake.
Kwa hiyo tatizo hapo,
Kwa hivyo
yes. Kwa hiyo hapo tatizo sio wewe, ni Rajabu mwenyewe, bali yani alipokuwa kukatokea matatizo.
matatizo
Kwa hiyo hakuweza mpaka solve yale matatizo.
hakuweza kuendeleza, na kwa sababu mimi hata wewe Rajabu rafiki yako nadhani kama bado unawasiliana na mimi au nitakupata namba yake kama hauna. Mimi naongea naye hadi leo still.
Yes.
Mimi nakumbuka bro, kuna kipindi show zilikata, sina show, I didn't have money, afu mimi nilikuwa nimepanga. Nilikuwa naishi, mimi nilikuwa nakaa kwangu Capri Point kule juu kama unataka kwenda beach.
Yes, mwanzo.
Yeah. Kwa sababu hata mara ya kwanza ujue mimi napanga yani nyumba, Rajabu ujue ndo alinipa hela akanipangia national.
No, Rajabu. Yes. Nani Baraka? Sasa tusirudi kule Mwanza. Kwa Bubu Juni huku na chuo. Unajua Mwanza tuishatoka.
Si ndio bado tunamzungumzia Rajabu.
Wewe ndio wewe umemrudisha.
Hata tumzungumzie Rajabu kwanza, ngoja.
Aya, Rajabu nimeshajua.
Unajua Baraka?
Ngoja tumalizie kusema Rajabu.
No, nimeshajua tusirudi.
What's going on?
Wewe umemrudisha na Baraka hawezi kukaa na vitu moyoni. Kwa hiyo muache.
Sikiliza si.
Umemrudisha.
Subiri.
Kwa sababu unajua sometime ngoja,
Unajua mimi hapa kuna kitu muhimu sana pale, sawa?
Ngoja msikilize. Sawa,
let me tell you something. Unajua mimi brother, watu wengi wanafahamu sana bana, huyu jamaa huyu yuko very disrespectful na anakuwaga anazingua watu, ndio maana maybe sometime anashindwa na management au anapishana na management.
Ya mtata.
Hiyo kasumba watu wengi sana wametengenezewa kichwani mwao, wengi sana.
Yeah. Na kila msanii anasema hivyo.
Na ni pia kwa sababu bro, watu wengi, nikwambie kitu, wajinga ni wengi sana kuliko weledi kwenye hii planet tunaishi. Watu wenye akili finyu, yani kwa maana ya watu ambao uelewa wao ni mdogo. Mtu ambaye kwanza mimi mtu ambaye bro anasikiliza maneno ya kuambiwa kuhusiana na mtu fulani na akaya involved ndani yake yale maneno, sawa, mimi namuonaga ni stupid na ni punguani wa akili, kwa sababu kitu kizuri kwenye maisha ni kuconfirm jambo linalomhusu mtu fulani, sio kulisikia kwa mtu fulani.
Yeah, sure.
You have to confirm about it. Na watu wengi sana wameaminishwaga kuhusiana na mimi kwamba ni mtu miayusho, ni mtu ambaye yuko disrespectful, mtu ambaye
Jeuri.
mjeuri, ana ego, umeona eh? Mtu ambaye yani mtu fulani you don't care about anything. Yani na unajua unavyoniambia mimi ni kiburi na dharau, means unamtukana kwanza mzazi wangu. Sasa mimi nimelelewa na wazazi.
Ambaye amekulea tena wa dini.
Tena mimi nakwambia, mimi nimetokea familia ambayo kuna nidhamu sana humo ndani, na ni familia ambayo ina protocol kinoma bro. Kwa sababu mimi babangu alikuwa askari. Kwa hiyo watu wanaweza wakaelewa kwamba mzee wangu mimi ni mstaafu, alikuwa askari. Mimi nadhani mnaelewa maaskari, lakini ni watu ambao wanaishi kwa protocol.
Nafahamu. Na waenzi hizo.
Yani ni watu si ni watoto ambao tumezaliwa kwenye ile familia ambao yani tukisema no ni no, 1 ni 1, 2 ni 2, 3 ni 3, hakuna kinachoweza change. Kwa hiyo nimelelewa katika mazingira ya nidhamu ya hali ya juu. Na mimi najua sana kumheshimu mtu sana sana sana. Kwa mtu ambaye ameshakata na watu wanaonifahamu, mtu alokaa na mimi anaweza kuzungumza hivi. Mimi ni mtu ambaye kwanza mimi napenda kwanza kumheshimu mtu. Sababu napenda kumuona mtu ana furaha, napenda kumuona mtu anajifeel na yeye ni something. Napenda kumuona mtu na yeye ajifeel like na mimi naheshimika. Kwa hiyo mimi sio mwepesi sana kumdisrespect mtu, lakini ikifika level unaona nimefikia Level nikamdisrespect.
Mm.
Tazama kwanza, yani angalia hiyo moment ilikuwaje. Ukifikiria vizuri utapata reason.
Yeah, sure.
Kwa watu kwanza waliaminishwa ubaya wangu. Watu hawakuambiwa, mimi hamna mtu ashaambiwa wema wangu. Kuanzia kutoka kwa wasanii wenzangu, management,
Mm.
na unajua siku hizi wasanii bwana wana vitu vinaitwa team kwenye ma WhatsApp group.
Yeah, sure.
Unajua ndio maana nikakwambia wajinga ni wengi kuliko weledi. Narudi kwa nini nimezungumza hiyo point. Hii tasnia ina mambo mengi sana ambayo watu hawayafahamu. Propaganda inatengenezwa na inatengenezwa kwenye kila engo, kila ngazi na kila hatua. Yaani watu hawezi tu kukurupuka sasa hivi kutaka kukuchafua wewe au kukufanya wewe uonekana ni kinyesi kwenye jamii, kukuharibia fan base yako na kukuondolea empire yako kama hawajapanga 1 2 3 4 mpaka 10 brother. Kila kitu ni mikakati na ni mipango.
Mikakati.
Hiyo mipango inakuwaje? Mtu anaanza kukuchafua bana, una nidhamu, una nidhamu. Huko alishaandaa hadi mashabiki wakuja kucomment ukipost picha yako yoyote au chochote ukipost kwenye page zako mitandao za kijamii. Wameshaandaa watu kwenye WhatsApp group ya kukushambulia wewe. Wanapewa bando, wapo wananisikia mashabiki, wanajua nini ninachokizungumza nao.
Mm. Okay. Mm.
Sababu wengi wako DM za wasanii wanaomba bundles, umetoa nyimbo, wana team yani hizo zinaitwa sweet team fulani, unakuta mtu eti sweet team sweet nini, sweet team huyu, sweet team huyu.
Mm.
Wale ni mashabiki fulani hivi ambao ile kazi wanafanya kwa kulipwa, sio mapenzi yao.
Ni mkakati.
Watu wanatakiwa kwanza wakae wajue.
Yaani ni sawa sawa JS.
Mm.
Na hiyo ipo kwenye
Mm. Mm. Mm.
Unajua unavyoona nini?
hii music industry.
Ngoja malizie. Mm. Mm.
Hiyo ipo kwenye hii music industry. Kama nilivyokuambia, propaganda, fitna, au mtu anavyokutengenezea wall, mtu anavyokutengenezea vita, lazima awe na mikakati na ajue ataanza kugonga hapa, atapiga hapa, ataishia hapa, au sio?
Mm.
Hizo ni mbinu za kiintelijensia.
Mm.
Yani
Ndio maana huyu kuna kitu hapa tulizungumza nini na Mchizi Mox.
Mm. Mm.
Ile ya kwamba kwa mfano kama sasa hivi kuna media, kuna watu kweli kwa siku hawezi kuchagua nyimbo ya Baraka.
Wapo, wapo, wapo.
Si kwenye kompyuta kuna message kibao.
Mm.
Lakini unakuta mtangazaji asomi hizo message 10 zinaomba nyimbo za Baraka. Kwa nini anazikanyagia? Kwa sababu ni adui wa Baraka au kashaambiwa na mabosi.
Me I'm gonna be hoping nitaongea kila kitu leo yani. Yani
Mm.
Unaelewa? Kuna jingine kama zamani
tuna muda mrefu.
Mm.
ilikuwa wapiga simu, siku hizi si hakuna simu za kuchagua nyimbo, ndio wanakurudisha na ulikuwa kijijini miaka hiyo.
Mm. Eh.
Mimi kuna watu hadi kaka zangu dudu.
Kwa hiyo kuna watu, sikiliza, acha sasa hivi mambo ya dijitali.
Yaani mimi nakwambia hii.
Zamani ilikuwa wapiga simu hao wananunuliwa, wanagewa pesa ya kama miaka ya nyuma kidogo, kwa sababu media kama radio zilikuwa zinatumia line za simu wa listeners kupiga kuchagua nyimbo na nini na nini.
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo hawa mameneja wa kwenye vyombo vya habari labda wanamiliki Baraka kituo fulani cha radio nini. Kwa hiyo walikuwa wanawapa hao kina Chesco mzee wa matunda, sio kina nani, na walikuwa wanapata umaarufu mkubwa.
I mean I wanna tell you.
Unaelewa? Kwa hiyo wanagewa fungu kwa ajili.
Yeah. Hata media, hata his media.
Yes.
Mm.
Watu ambao maybe unajua kuna watu hawajui hivi vitu. Kuna wasanii hawana ma smartphone, kuna nini, I mean mashabiki hawana smartphones, wako huko shamba, wako nini, lakini mashabiki zetu wanasikiza radio, wanaweka frequency, wanazo.
Mm. Mm. Mm.
Hawajui propaganda, wao wanaamini wanachokisikia, wanaamini wanachokisoma kwenye magazine, wanaamini vinavyoandikwa kwenye hizi gossip page, wanaamini kwenye uongo sana ambao wao wanakuwa wanaamini ni kweli kwa sababu hawajui ukweli.
Ndicho kilicho. Mm. Okay.
Ila wasanii wanapitia wakati mgumu sana.
Sawa sawa.
Muda mwingine watu wanakaa kimya.
Okay.
Watu wengine tumeshapoteza hadi hata watu wengine, unajua sisi kwenye hii industry kwa sababu ya depression tu, ya kupewa pressure na watu for no reason.
Okay.
Wapo kabisa. Hata kaka zetu wengine wameshatangulia mbele ya haki kwa sababu ya kupigwa fiti na propaganda. Muda mwingine mtu anapewa hata msongo wa mawazo kwa sababu hii kazi yetu. Hii ndio kazi inafanya watoto wetu wanaenda shule.
Ndio kazi inayofanywa muda mwingine hata wazazi wetu huko, wengine wazazi wetu washastaafu siku hizi.
Mm.
Wana amekaa amerelax, anategemea bwana mwanangu, niwekee basi hapo hata milioni, niwekee 500,000, niwekee 200,000, niwekee hata 50,000.
Chochote kitu. Mm. Mm.
Au sio?
Mm.
Sio hivyo tu, tuna wadogo zetu, tuna ndugu, tuna marafiki ambao wana matatizo chungu mzima.
Okay. Okay.
Na ikishafika level wewe mtu umekuwa famous, everyone ana believe kwamba wewe pia kipato chako kipo juu, kwa sababu wewe ni mtu mahiri.
Kiko juu.
You can't be yani you can't be a famous without eti una hela mfukoni, ni matusi na ni tusi kwako.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo wanavyokuwa wanafanya mifitina hivi, wanavyofanya figisu, muda mwingine hata watu hawakuamini wewe ni mtu mbaya, kwao wao ndo wamewin, kwa sababu ujue mashabiki wanavyokuona wewe ni mtu mbaya, watu wanavyokuona wewe ni mtu mbaya, kuna wapumbavu ambao wanajua kabisa hii ni propaganda, yani huu ni mchezo, siasa, na kuna mwingine anajua hii ni kweli.
Uweledi ndio unajua wachache.
Ni wachache, lakini lady ni wachache siku zote bro.
Yeah. Yeah. Mm.
Yani hata wewe umesoma bwana, hata darasani waelewa walikuwa ni wangapi?
Yeah, sure. Wachache sana. Yeah, Waliofaulu.
Yani walifeli wengi kuliko waliofaulu. Yeah.
Yeah. Sawa. Hivi Dudubaya, kwenye Tetemesha Entertainment ni record label ambayo pia Baraka amepita, si ndio?
Ya, ni baada ya kuachana na Rajabu kama
Yeah. Na Rajabu,
Na Rajabu.
alivyosema kwamba alipatwa na hayo matatizo ya Rajabu kweli nayajua.
yeah.
Akapita sasa.
Sasa ndio yeye atuambie alikutana vipi na Kidibwai wakati Kidibwai alikuwa mtangazaji mkubwa wa Radio Free Africa kwenye kipindi cha Showtime ambacho ndio Soggy Doggy Anter alituambia ndio alianzia.
Yeah.
Baadaye Kidibwai akawepo pale na akaanzisha hiyo record label Tetemesha Records kule kule Mwanza, ile
Yeah.
Mm.
Mera nafikiri, si ndio?
Yeah.
Na Baraka anasikika akiwa lebo moja inaitwa Mo Records.
Mm.
Lakini Kidibwai hakuona ukubwa wa Baraka au thamani ya Baraka wakiwa wote Mwanza.
Mm.
Shanaelewa. Mpaka akina Diamond waliona kama alivyosema, akina Juma Nature, akina Tunda Man, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Lakini Baraka akiwa Dar es Salaam tayari yuko na akina Bob Junior na nini. Lakini sasa ndio atuambie walikutana vipi na Kidibwai, alafu ndio akasaini mkataba akawa chini ya Tetemesha Records
Ilikuwa hivi. Mimi mpaka kufika kuwa under Kid Boy ni kama nilivyosema, after mimi kumaliza masomo yangu sawa ya O level,
Mm. Mm. Apply.
nikatoka Mwanza nikakuja Dar es Salaam. Kuja Dar es Salaam nilikuja kama msanii wa Bob Junior na mwanafunzi. Ina maana shule ni familia, music ni Bob Junior, au sio?
Mm.
Nilivyofika kwanza mimi nilikuja, unajua hata alionipokea airport ni mamake Bob Junior. Yeye kama siku ukimtafuta mamake Rahim, kwa maana Bob Junior, atakwambia yeye ndio mtu ambaye alinipokea mimi airport akiwa na rafiki yake mmoja hivi. Kipindi hicho Bob Junior yuko Finland.
kwa babake.
Alikuwa kwa babake nadhani. Bob Junior alikuwa yuko Finland. Lakini tulikuwa tunaongea WhatsApp na nini, akampa maelekezo mamake. Na bahati nzuri mimi hata kipindi nilikuwa nikija kurecord, mimi nilikuwa sifiki kwa ndugu hapa Dar es Salaam, na babangu Kigamboni huko anaitwa Juma, na bibi yangu tayari ameshatangulia mbele za haki, yuko hapo Kinondoni Block 41 hapo.
Mm.
Na wajomba zangu na ndugu zangu kibao yani hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo sikutaka kufikia kwao kwa sababu nilifeel like pale kwa kina Bob Junior ndio sehemu ambayo nitakuwa comfortable. Kwanza kuna studio, kwa hiyo nilisema hapo mimi muda wote kwanza nitaka kurekodi nikiwa na idea na producer ndani naishi naye na nini.
Mm.
Na alikuwa anakaa na familia yake pale, mke wake Mama Rumi yule. Yule mimi namuitaga kama mama mlezi wa career yangu, kwa sababu alikuwa akinipenda sana yule mke wake, tukiishi pale vizuri. Kwa hiyo ni sehemu ambayo mimi nilikuwa nipo comfortable sana kuishi pale kwa na Bob Junior. Nikamuomba baba, mimi naenda Dar, lakini sitopenda hichi kipindi ambacho bado sitokuwa bado sijaingia masomoni nifikie Kwa bibi, kwa sababu bibi yangu ni mtata, nilikuwa namfahamu, afu alikuwa lecturer. Hicho chuo nilichokuwa naenda kusoma alikuwa ni lecturer wa hicho chuo, St Joseph.
Mm. Mm.
Kama ukienda St Joseph pale ukaulizia ma lecturer pale watakuwepo, sijui pale wengine kina Bunuma kina nani, watu wanaweza wakakwambia pale kama watakuwepo, lakini ma lecturer wa kipindi hicho, kwa sababu miaka nayo imeshaenda, unajua 2013.
Mm. Sana. Eh.
Miaka imeenda sana. Kwa hiyo alikuwa ni mtata afu mtu wa dini sana. Yeah, alikuwa ni yani mtu wa dini, ujue ile itikadi kali pia. Kwa hiyo alikuwa hataki kabisa mambo ya music. Na mimi nilikuwa hata mara kwa mara nilikuwa nikija Dar es Salaam nilikuwa sitaki kufikia kwake, kwa sababu nilikuwa najua yani kwanza mambo ya Bongo Flava. Kwanza ukiwa ndani mwake ya Bongo Flava huwezi play, ukiwa pale kwa bibi huwezi play Bongo Flava. Nikaishi kwa kina Bob Junior pale kama miezi kadhaa hivi. Mimi unamjua Bonge la Nyao yule?
Yeah, bonge la nyao.
Bonge la Nyao yule tumeshare room kabisa hivi yani Bob Junior akatupa chumba chetu. Vitanda vipo hapa na hapa hivi. Yeye analala huku, mimi nalala huku. Na mdogo wake Bob Junior anaitwa Ali Danzak. Tuko na watatu kwenye hiyo room.
Mm.
Tumekaa pale vizuri. Baadaye sasa imefika muda wa mimi kwenda chuo, nikabidi niage. Nikamwambia bana brother, mimi sasa hivi nahamia hostel kwa sababu kutoka mimi nimesoma St Joseph ni Mbezi Kibamba.
Mm.
Kutoka Magomeni mpaka Mbezi Kibamba every day hiyo ni ngumu. Kwa hiyo sasa hivi natakiwa kwa hichi kipindi niende tu kwa bibi pale nisikilizie kidogo mpaka mwezi ujao tarehe kadhaa, ili nianze pia kuzoea mazingira pale kwa bibi. Mpaka mwezi ujao natakiwa kuingia darasani. Na kweli jamaa aliniruhusu, akawa kanikubalia, kanipa blessing kabisa zote. Nimetoka pale kanikodia hadi bajaji, kailipa bajaji nini, kaeka begi langu, nikaenda kwa bibi. Yani ndio ikawa hivyo. Sasa after kwenda kule, unajua tayari nimeenda chuo sasa.
Mm. Mm.
Hapo bwana mambo kidogo yanabadilika. Ule ukaribu tena kila mara mimi kwenda studio kwa Bobu ikawa umepungua. Kwa hivyo kwa sababu juu mimi bibi yangu mtu wa dini kama nilivyokuambia, hata kutoka nyumbani kwa ule umri wangu nilikuwa najua mimi nimekuja kwa ajili ya kusoma.
Mm.
Alikuwa hataki yani, anajua anasema vijana huku wanavuta maunga mabangi mani, sitaki kabisa mazoea na mtu yote. Kwa alikuwa ananilinda yani, unajua anani guide na nini. Alafu unajifanya msanii msanii wewe bro, utasema sema na nini.
Mm.
Alafu ni Kinondoni sasa.
Alafu ni Kinondoni sasa, you just imagine.
Morocco hiyo.
Hatari. Mm.
Kwa hiyo ikaenda ikaenda, nikaanza masomo yangu. Baadaye kama wiki hivi nimekaa kwa bibi pale, nikaona bana, nikaona hapa kwa bibi hapa. Hapa kwa bibi bana, hapa hapana, hapa bana, hapa ni matatizo. Muda ambao nasubiri sasa kwenda hostel, baba atume hela nini nilipie chumba, kwa vitu vya ndani nini. Kuna kakaangu mmoja alikuwa anakaa nini pana no Buguruni, Ilala kule kama Buguruni. Ni sio kakaangu, sio kakaangu actually kuzaliwa, lakini ni brother wa Mwanza tu kama wewe hivi tunavyofahamiana hivi brother.
Mm.
Yaani kama kakaangu hivi Dudu Baya, unajua ni kakaangu lakini sio nyumbani, yani kakaangu yani, sio unaelewa.
Mm. Yeah, sure, nakuelewa. Mm.
From another mother.
Akanipigia simu, alivyonipigia akaniambia mdogo wangu vipi? Afu kuna mtu kaniambia umekuja da, upo da? Da, nikamwambia nipo. Ila nipo kwa bibi yangu huku wapi Kinondoni huku. Ah, si mdogo wangu nimekukumbuka sana bwana. Vipi muziki ndio uliacha nini? Nikamwambia hapana. Sijaacha, mimi nimekuja chuo lakini pia nafanya kazi na Bobu pale. Ila bro, yani nashindwa kufanya mambo yangu kwa sababu napoishi hapa kidogo ni familia fulani na masharti, kwa hiyo nashindwa kwenda kinyume, unajua, na hapa sio kwetu, sio nini, lazima nifuate masharti, kwa sipo comfortable hata kwenda studio.
Mm.
Na muda mrefu sijaenda studio, sijui plan zangu, yani kwa muziki wenyewe naona kama muziki wenyewe mimi nitakuja kuachana nao tu, kwa sababu tarehe 17 ya mwezi ujao naenda chuo. Kwa hiyo nikishaenda chuo naona itakuwa ni ngumu tena mambo ya muziki. Akamwambia mdogo wangu wewe mtu unani? Akaniomba kuonana naye, nikamuelekeza tukutane kwa kina Bob Junior. Akaja pale kwa kina Bob Junior. Nilitoka siku hiyo Kinondoni nikarudi Magomeni, sababu sio mbali ilikuwa sana. Nikaenda pale, nimefika pale Yeye alikuwa bado hajafika. Baadaye nikamuelekeza akafika pale, tukaonana, tukapiga story hivi ana kwa ana. Akaniambia anakaa kwake tu fresh. Na kuna chumba kingine kwa sababu ni nyumba ambayo ina vyumba viwili, anaishi na demu wake, kwa hiyo anaweza kamuondoa hata mdada wa kazi akawa analala sebuleni, mimi akanipa kile chumba kingine ili niwe comfortable, sababu anaamini sana kwenye muziki wangu. Anaitwa Alex na sasa hivi anaishi Uingereza kakaangu. Alipata mwanamke huko mzungu akaoa akazalisha, akaenda London.
Okay.
Kwa hiyo nikaona this is better idea, kwa sababu kwa kukaa ndani ya hizi wiki tatu zote nasubiri hadi hiyo wiki ya nne, yani ndani ya mwezi mzima eti nimekaa si rekodi, mimi kwa sijazoea, mimi unajua ni kwa chizi mziki. Kwa hiyo nilikuwa naona natisika, yani sina raha, unakaa ndani tu, hata ukitoka nje hapo unaanza kuulizwa, "Baraka kaenda wapi?" Bibi yangu, yani mimi kwa sasa naona kama mtoto wa mwisho. Rest in peace my grandpa, my grandma, kwa sababu nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa nampenda sana yani hivyo, yani alivyokuwa akinipenda yeye pia na kunichunga na kuniguide. Hiyo kitu ilinipelekeaga nikatokea kumpenda, kwa sababu yule mtu anayekuchunga ni upendo, sio? Kwa hivyo
Kwa Kid Boy.
nikaona sasa ndo tunaelekea huko kwa Kid Boy. Nikaona hapa ili niweze kukomboa career yangu, shule mimi naenda shule, mimi shule bro, mimi shule ni kwa genius. Hata ukitafuta watu nilosoma nao mimi watakwambia mimi shule nilikuwa mzuri sana. Kwa hiyo nilivyofika pale akaniambia hivyo, nikaona njia nzuri ni kwenda kukaa kwa Alex, kwa anaitwa Mwami jina lingine.
Ukaenda kukaa kwa Alex.
Nimefika kwake, kwanza niliaga kama kule, kwa sababu chuo tumesha apply na nini na nini, naenda kukaa hostel. Naomba nani mzee wangu aongee na bibi ili wanipe hiyo go ahead ya kubeba vitu niende. Nikamwambia kuna mtu, mimi nilidanganya yani, ilibidi nitumie uongo kwamba kuna mtu rafiki yangu anaishi kule kule chuo hostel, ninaomba nikaanze kukaa pale kwake kwenye chumba chake kuzoea mazingira ya chuo na kuzoeana na wanafunzi wenzangu ambao nitakutana nao, sababu napokaa huku hapa mimi baba sipo comfortable, hata mziki wenyewe mama yako hataki nifanye.
Hostel.
Umeona? Ndo mzee sasa kulipa go ahead, nikaondoka pale kwa bibi yangu, nikaondoka pale. Siku akampigia wakaniruhusu vizuri.
Safari kwa Alex.
Tuka request bajaji pale nini? No, tuka request wakaita, sijui alipigia simu wakampigia, akaja mtu wa bajaji, nikaweka begi langu, akaelekezwa bana, huyu unampeleka Mbezi Kibamba. Wakati mimi natakiwa kwenda Buguruni.
Buguruni kwa Alex. Okay.
Natakiwa kwenda Buguruni. Sasa hapo ndio ikabidi nikaongea na bajaji tutushaka, wewe si umelipwa fresh, si umelipwa hela kunipeleka Kibamba, wewe unanipeleka Buguruni, hapo ni karibu, wewe zuia hiyo hela, wewe nipeleke mimi uniache pale. Wewe akamwambia ambaye nilimfikisha pale, kuna sehemu nikafika nikamshusha, akaondoka. Wewe usiambie unajua mimi nilipo. Nikamwambia bajaji. Akaambia fresh fresh, kwanza itakuwa rahisi, kinakuwa ni mchanga. Hiyo itakuwa rahisi kinoma hiyo. Hiyo kwa sababu hata penye nilikuwa nawaza, kwa sababu mtu saa 12 atakuwa ni mwai.
Okay, sawa.
Yaani umeniokoa kinoma chali yangu, anambia. Kwa hiyo nilikuwa natakiwa ni mwai, afu ni bosi wangu sana. Kwa sasa hapa, yani utakuwa umeniokoa sana. Ni sehemu gani? Mpigie simu kwanza nielekeze vizuri. Nikampigia mimi akamuelekeza nini. Nikaenda, tukafika, akanifikisha, nikapokewa. Nikakaa pale kama wiki tatu hivi. Nikafika muda wa kwenda chuo kweli. Uweze amini nimefika tu kwa wewe brother wangu akanitafutia tajiri wa kusimamia career yangu. Kipindi kile kuna jamaa moja hivi alikuwa anasimamia mambo ya Bongo Movie, alikuwa na kikundi chake cha movie. Lakini mimi sipendi watu wa Swahili. Sipendi mtu ananipa ahadi mara mbili mara tatu ya kitu. Yani mtu anakuahidi leo, kesho, kesho kutwa unaona hamna hapa, hamna. Hapa muda unaenda, afu muda ni mali, si unaelewa bro. Jamaa nani mwami
Alikukabidhi.
Ile wiki niko pale akawa na find management. Baadaye mimi yule jamaa alini promise kwanza ananikutanisha na Adam Juma, si rafiki yake na nini na nini. Mimi sasa bahati nzuri mimi Adam Juma tayari nilikuwa nafahamiana naye kwa sababu toka niko Mwanza nilikuwa namsumbua na wish kufanya naye video, director mkubwa nini. Nikampigia Adam kumuuliza kuhusiana na mtu fulani unamfahamu, akamwambia no no no, wala hata simu yako Baraka sijapokea. Nilivyoambiwa tu hivyo nikakata mazoea na huyo mtu, kwa sababu bahati nzuri tulikuwa bado hatuko.
Yasaini.
Hamjasign chochote.
Nilimfuata tu kakaangu yule mwami, nikamwambia bana, mimi bana huyu mtu wako hapana. Mimi siwezi vitu hivi kabisa, kwa sababu kwanza nishapotezewa muda sana na watu wanaitwa manager sio nini. Nataka mtu ambaye kweli atajitolea kwa sababu ya kunikomboa mimi kwenye career yangu. Mwisho sikutaki nije nife na kipaji kichwani na uwezo wa kuhudumia watu muziki wangu, na bado kanisaidia maisha yangu. Nikarahisishia hata wazazi wangu pia wao magharama wanaoingia muda mwingine juu yangu mimi. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa na story mob mimi siwezi kudili naye. Nilivyomuelekeza hivyo, bahati nzuri kakaangu nilimuelewa, alikuwa yule, akamfuata akamuelekeza jamaa, bwana mdogo wangu hayupo comfortable sasa hivi kufanya kazi tena za muziki, anataka kwenda chuo na hivyo na hivyo. Na kweli tukakaa kama siku kadhaa tu ndo simu ya Kid Boy ikaingia kwangu.
Haya sasa hii hapo sasa story yako.
Ndo tumefika sasa kwa Kid Boy.
Kuwa makini sasa, maana inaonekana ni kama yani
Kwa ilikuwaje nikakutana na Kid Boy?
na Kid Boy.
Yes.
Maana unataka kumpeleka Baraka haraka haraka sana.
Muda unaenda, tunatakiwa kwenda studio.
Sawa, twende kwa.
Kid Boy nilikutana naye, yeye ndo alinipigia simu. Alinipigia simu akamwambia, mdogo wangu vipi shwari? Kwa sababu Kid tulikuwa tunafahamiana toka tuko Mwanza kule. Kama mnakumbuka Kid, kuna kipindi kuna watu sio walimfanyia uvamizi nyumbani kwake studio, wakamshambuliaga, alilazwa kabisa, alizimia, sio ilikuwa ni wiki, I don't remember.
Ya studio, yeah. Yeah, Bugando, yeah.
Ilikuwa ni Bugando.
Lazima Bugando.
Bugando ilikuwa yeye. After hapo alivyopona akaachaga hizo mambo za, aliacha mambo ya aliacha mambo ya upresenter.
Aongei
Akastop kwa muda. Akarudi kwao, kwa sababu Kid Boy ujue ni mtu wa Mwanza, lakini nyumbani kwao ni Goba huko hapa Dar es Salaam.
Hapa da.
Sawa.
Wazazi wake. Mwanza alienda kwa sababu ya masomo. Sawa Msukuma, lakini kilichompelekaga Mwanza Kid ni masomo
Yeah.
Okay.
kule Sauti. Alikuwa anasoma chuo cha St.
Sawa.
Augustine,
Yeah, Marimbe hiyo.
Malimbe.
Malimbe.
Sawa, simu ya Kid Boy hii hapa.
Simu ya Kid Boy ikaingia, afu ni kakaangu tayari alikuwa anafahamiana na Kid, ni mmoja kati ya watu walikuwa mimi wakinisupport. Alikuwa na management yake kwa maana ya recording label. Alikuwa na wasanii wake kipindi hicho, kina Hussein, kina Sajna, kina nani. Wasanii wengi tu, kina PNC nao walipitia mkononi mwake, na even Sisa Madini.
Sisa Madini.
Kwa hivyo ni mtu ambaye kila mtu alikuwa na wish kufanya naye kazi kwa sababu ana uwezo wa kumfikisha mtu kwenye malengo yake.
Mahala.
Kid mmoja kati ya watu mimi naamini wana IQ kubwa sana, mtu ana akili nyingi. Tena ni yani ni mastermind, yani mtu ni plan master, yani akiamua kuweka plan kitu kiende kama kilivyo. Mtu wa kuplan vitu vizuri. Kwa hiyo nilikuwa namuamini sana. Na nilikuwa siku moja na wish sana kufanya naye kazi. Kwa hiyo siku simu yake ilivyoingia tukaongea, nikamwambia mimi nipo Dar, lakini unafanya nini Dar? Nikamwambia nipo kakaangu kwa nafanya kazi na Bob Junior, lakini sasa hivi nimeshatoka, niko Buguruni huku kwa kakaangu moja hivi, nasubiri tu muda wa kwenda chuoni nihamie chuo. Akaniambia okay, basi naomba tukutane siku fulani Mlimani City, Mlimani hapo. Nikamwambia sasa Naomi, wewe tukutane, mimi nataka nifanye kazi na wewe. Kwa sababu mimi sina msanii sasa hivi, afu mimi nataka tufanye kazi. Kitu ambacho watu hawajui. Mimi nakiweka open leo. Mmoja kati ya watu ambao walifanya kazi na mimi kiuaminifu sana. Tulikuja kupishana kwa sababu ya kitu kidogo sana.
Ndio tunataka.
Afu ni kitu cha kijinga sana kilichotufanya tukapishana. Ilikuwa ni Kid Boy. Mmoja kati ya watu ambao tulifanya kazi vizuri na hatukuwahi kupishana chochote isipokuwa Ni kitu kidogo sana. Na nice pia yeye mwenyewe Kidi, ujue Kidi ni mtu ana hasira sana. Watu wanasema ana hasira. Kidi ni mtu ana hasira sana, yani kwa sababu mtu anapenda mambo yake yaende hivi yani.
Yamenyoka hivi.
Na hapendi masiara kwenye mipango yenu. Mkiwa na mipango ukienda wrong turn kidogo au akaona unaenda kwenye engo ambayo itakuja kumkwaza yeye au itawaharibia mipango yenu, kidogo anakuwaga ni mtu mtata.
Mtata.
Kwa hiyo ilienda ilienda ilienda. Baadaye tunarekodi nyimbo, tumerekodi, akamtafuta, tumeweka sasa hizo plans za kufanya music video na nini. Akamtafuta Nisha, mfahamu Nisha.
Yeah, Nisha.
Alikuwa anataka nifanye na Adam video ya Jichunge, ndio tukachagua hiyo nyimbo.
2013 hiyo.
Baada ya mimi kukutana naye sasa Mlimani kwanza, ngoja nirudi nyuma nisivuke story. Baada ya kukutana naye mimi Mlimani kufanya hicho kikao, tukafanya kikao, ndo akaniambia yuko interested kufanya kazi na mimi nikiwa nao kakaangu huyo Alex.
Alex.
Hata mitungi sipigi kipindi hicho nini, nakunywa juice tu.
Gonga meza.
Gonga meza hapo.
Okay, sawa.
Umeona? Hata mambo sipigi kipindi hicho.
Uko smart tu.
Smart kwani mtu anayekula, kwani vyombo ndo mtu yuko smart?
Yaani uko smart tu umetulia.
Wala vyombo wako smart wewe.
Tena unakuwa na akili sana hizo. Sawa,
Vyombo si ni kama divai tu bwana hivi.
Hata Yesu alikunywa. Okay, sawa, hapo turudi.
Kwa sababu hata divai ukizidisha unalewa. Si Nuru si alilewa kwa divai guys, au huko?
Unalewa.
Hebu tuendelee kwa Kidi Boy.
Alafu kitu ambacho watu hawajui, watu wanajua kama kakaangu hapa alisoma chuo cha mapadri. Nyinyi mnajua hicho kitu?
Na nimeambia
Kama professional yake itakiwa padri.
alitakiwa awe padri, tunajua.
Sasa kusikia story popote unajua watu waandishi habari wakiongelea.
Hiyo package yake iko.
Kasoma Morogoro unajua kabisa chuo cha mapadri.
Package yake ipo hiyo.
Kwa hiyo akiona hapa anazungumzia divai anataka kunipiga, unajua mdogo wangu vipi? Sababu kakaangu na Yesu ni damu damu.
Kabisa.
Yesu
Anakwambia Utatu Mtakatifu.
kabisa kabisa.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo ikaenda tukamaliza kikao Mlimani pale.
Ulikuwa
Tetemesha hapo iko Dar es Salaam.
Akanipigisha bata fulani hivi hapo. Ndio kashamia kabisa, yupo huku Dar es
Tetemesha iko Dar es Salaam. Yes, sawa, twende.
Yuko da
Salaam, ameshaondoka Mwanza. After hapo tukakubaliana nini makubaliano yetu ya kazi, ila kitu nacho surprise watu kwa nini Kid Boy ni mtu ana roho ya kipekee. Hakuwahi kuniletea masharti au mkataba wa maandishi.
mpaka mnamaliza kufanya kazi.
Yeah, yani watu wanatakiwa wajue hicho kitu.
Au kusaini chochote.
Okay.
Na mimi nilikuwa nikimuomba mara kwa mara mkataba, mkataba, akaniambia Baraka, nimesha saini sana wasanii wengi, nishakuwa na mkataba na wasanii wengi. Lakini mwisho wa siku mkataba huaga ni makaratasi tu. Yaani kufanya kazi ni maamuzi na moyo wa mtu. Na kushirikiana kwenye hili jambo, kwenye safari ya hii career yako ni moyo wangu na moyo wako tu uwe open. Lakini mikataba hii hainaga maana.
Ni maandishi tu.
We tufanye kazi, Mungu akijalia mambo yakaenda vizuri. Ikifika level sasa tukaona bwana, hii level tuliofika sasa lazima tusainishane mikataba, tutasainishana.
Mkataba wewe.
Mimi nilisurprise sana kwa sababu alinisurprise nikaona yani au kama mtu anataka kuweka hela yake, anatoa hela yake mfukoni anaweka kwenye career yangu. Anataki maandishi ambayo yatakuwa ndio ushahidi kwa chochote linaweza ku happen.
Yeah.
Alivyoniambia hivyo, sawa, tukutaka kukubali hapo hapo, nikamwambia haina neno. Tumeelewa, lakini tupe siku ya leo hata siku mbili hizi. Nikakaa na kakaangu kwa sababu ndo kakaangu mlezi hapa huyu. Tushauriane afu tujue inakuaje. Kwa hiyo tukarudi nyumbani, bro mwenyewe akawa interested sana. Akaniambia bana Baraka, tumeaso sana bana, ndugu wangu umehangaika sana. Wewe fanya kazi na Kid. Kwa mimi na Kid tulifanya kazi mkataba wa uaminifu, ni mkataba wa mdomo.
Safi.
Ilikuwa ni uaminifu tu.
Si ulingo ni wa kwangu.
Tunakubaliana.
Sasa uko na Kidi Boy, Tetemesha Records bila mkataba wa uaminifu. Na hilo mimi naliamini kwa sababu Kidi Boy kwa nini alikwambia hataki mkataba? Kwa sababu nishai kuzungumza interview nyingi kwamba Wasanii wanasaini mkataba na lebo, lakini wasanii ndio wanaongoza kuvunja mkataba, labda ni mkataba wa album 3 au miaka 3 au miaka 5 au miaka 10. Lakini msanii akipata umaarufu anakuwa anaona ile asilimia waliokubaliana ni nini?
Ni ndogo.
Ni ndogo. Sawa. Alafu anakuwa anagomea show. Mfano we JS ni manager wa Baraka. Show si lazima ipitie kwako.
Yeah.
Sasa anaona nishapata umaarufu afu asilimia 20 nitoshe. Sasa mimi ni promoter nikikupigia simpigii Baraka. Mchongo lazima upitie kwako. Baraka yuko kivyake na wewe uko kivyako.
Niko kivyangu, yeah.
Sasa nimeshalizika na umaarufu, nataka sasa maslahi.
Nataka maokoto.
Kwa hiyo wewe ulisha saini mkataba na promoter tarehe fulani. Alafu Baraka anakuja kusema bwana JS mimi naumwa. Kumbe ni nini tunasemaga ni nini mgomo, ni mgomo nini?
Kumbe anaona kama asilimia ni chache.
Baridi.
Mgomo baridi.
Ngoma baridi.
Kwa hiyo unajikuta una saini mikataba ya show, wewe ndio unapelekwa wapi?
Ngoma baridi ndio nimechukua hiyo.
Mahakamani. Hapo unakuta msanii haruhusiwi kwenda sehemu yote kufanya show bila wewe. Unashangaa tu msanii yuko Mtwara, yuko Muleba, yuko wapi?
Mtwara. Kumbe limeenda kupiga hela lijambazi.
Yes, sasa ukimpeleka hata mahakamani hana cha nini? Kwa hiyo Kid Boy nikamuelewa kwa nini nimesaini mkataba na wasanii. Lakini ni bora Baraka tufanye tu mkataba wa uaminifu.
Sawa, sawa.
Sawa. Sasa au apunge upepo.
Kabla ya swali lako kuna break fupi kidogo, si ndio Baraka?